Tuendelee kubakia mkoani Morogoro ambapo serikali inakusudia kuongeza idadi ya askari mkoani Morogoro ili kukabiliana na vitendo vya uvunjifu wa amani vinavyoendelea kushamiri miongoni mwa wakulima na wafugaji.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake mkoani Morogoro, lengo likiwa ni kuhamasisha hali ya amani miongoni mwa makundi hayo. Taarifa zaidi na Maria Kapalasula.
Migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro imeendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo na kusababisha vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa mali. Jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika kukabiliana na migogoro hiyo, ikiwemo viongozi mbalimbali kutembelea maeneo hayo na kuhamasisha hali ya amani. Na hapa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba anafanya ziara mkoani Morogoro na kusema kuwa kamwe serikali haitavumilia kuona raia wake wakiendelea kuuawa kikatili katika migogoro hiyo.
Na nimeshaelekeza askari waongezeke mkoa wa Morogoro, wataongezwa askari ili kuwa katika maeneo ya karibu karibu kuweza kufanya doria hizo, na tutashughulikia pia na vitendea kazi ili doria hizo ziweze kufanyika. Tunataka watu wafanye kazi, tunataka watu wajipatie kipato na tunataka watu waishi kwa usalama. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tutaendelea kulisisitiza na tunaenda kulitekeleza.
Akiendelea na ziara yake ya kuhamasisha hali ya amani baina ya wakulima na wafugaji, taarifa kuhusu kujeruhiwa kwa mkulima katika kijiji cha Mbigili wilayani Kilosa zikamfikia na hivyo kulazimika kutoa tamko la serikali.
Kwa hiyo jambo ambalo nimeelekeza ni watu hao wasakwe wote waliofanya uhalifu wa aina hiyo, na taarifa niliyopewa mpaka sasa kwa upande wa kijiji cha Mbigili walishakamatwa watuhumiwa 24, na kwa upande wa kijiji cha Kolelo kule wamekamatwa watuhumiwa 13, na kazi ya kuwasaka wengine inaendelea na litakuwa ni zoezi endelevu kama nilivyosema kwamba hatutamhukumu mtu kwa kazi anayoifanya, tutamhukumu mtu kwa kosa analolifanya.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Ulrich Matei naye anatolea ufafanuzi matukio hayo.
Ile ng'ombe yule bwana akachukua simu ndio akawa amemshambulia naye kichwani akawa amemjeruhi. Katika tukio hilo ndio hilo tumeendesha msako mkali na watu 24 tayari wameshakamatwa. Tunategemea msako huo uendelee na nguvu ya askari tumeiongeza pia. Nimeelekeza pia kule kwangu wachukue tena askari wengine walioko pale wa akiba wakaongeze nguvu. Kuna section imetoka Dumila, section imetoka Kilosa, lakini pia na pale mkoani waende. Tunataka tuhakikishe wale wote ambao wanashughulika na matukio hayo wakisha wametiwa hatiani.
Anasema kuwa jeshi la polisi mkoani Morogoro haliridhishwi na migogoro hiyo baina ya wakulima na wafugaji, hivyo litaendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kukabiliana nayo. Maria Kapalasula, TBC.